Kumpiga mwanadada mmoja wa miaka 25 baada ya kumpata kama ameavyaa mimba. Maafisa wa polisi wa kituo cha Kaptembwa walitumia vitoa machozi ili kuwatawanya na kuwafurusha umati wa watu ambao waliofika kituoni wakiwa wameghadhabishwa na kitendo cha dada huyo. Kwa mujibu wa majirani, msichana huyo ambaye alikuwa amebeba mimba kwa zaidi ya miezi 7 aliamka leo asubuhi bila ujauzito huo, swala lililoibua utata miongoni mwa majirani katika mtaa wa Ronda. Mwanadada huyo alifikishwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru kwa matibabu huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Alhamisi.
Sasa mi tangu niingia kwa hiyo ploti nimempata na watoto wawili. Nikasikia mtoto huyo wa kwanza, wa pili alitoa akatupa, watatu akatupa, wa nne ako, watano akatupa, wa sita akatupa. Mwaka jana mwezi kama hii tarehe kama ya leo alichukua tena, alizaa mtoto mwingine tena akaenda akatupa. Tukakuja tukauliza majira, tukamuuliza mama yake na yeye mwenyewe akasema ati amebeba huyo mtoto akapelekea baba yake. Tukamuuliza ni wapi mwenye baba anachukua mtoto wa siku moja, ikiwa baba unaweza mpelekea hata mtoto wa miaka 5 anakataa, kwa nini huyu wako wa siku moja alichukua? Akasema alimpeleka Eldoret.
Nikaenda kwa nyumba. Nikawauliza, Chieng ni mgonjwa? Akanambia mama, mimi si mgonjwa, lakini damu inafanya nini? Damu inatoka. Na nikupeleka hospitali. Akaniambia hii damu inatoka kawaida. Sasa yeye alikuwa anaongea akiinama. Sasa ndio naona hao majirani wake wana insist, anaambia huyu ni kama ametoa mimba. Nikamwambia kama umejua umetoa, ueleze tu, mimi nimechoka. Hivyo ndio nimewaambia.
Hizi vitu ambazo zimetendeka katika Ronda huko, wameweka kitu kama imekuwa ni nini, ni dustbin kwa hizo mtaro zetu, watu wengine anatolewa. Na kufika mahali kama huko huwa anaachiliwa tena baadaye. Wazazi pia wanamtetea, anaachiliwa na arudi tena mahali pengine pale hivyo. Ni mara yake ya tatu sasa hii.
Mtazamaji, taarifa zaidi usikose kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ili tukuelezee kuhusiana na kisanga hichi ambacho kilitokea mapema ileo asubuhi. Kwingineko, kaunti za Kisumu, Busia, Nandi, Nyeri, Kitui na hata kaunti ya Kwale zimetajwa kuendeleza ubadhirifu wa pesa za umma katika ripoti ambayo imetolewa na halmashauri ya walipa ushuru NTA mapema asubuhi ya leo. Jumla ya shilingi milioni 273 zinatumika visivyo na serikali za kaunti kila mwaka. Ripoti hiyo ya mkaguzi mkuu wa fedha Edward Ouko inanuia kuboresha matumizi ya pesa za umma na uwajibikaji katika serikali za kaunti. Kwengineko, mtazamaji, washukiwa 6 wa ugaidi wamekamatwa mapema asubuhi ya leo katika sehemu ya Msambweni, kaunti ya Kwale. Kulingana na taarifa, washukiwa hao ambao baadhi yao walifikishwa mahakamani wanatuhumiwa kwa kuhusika na visa mbalimbali vya uhalifu na ugaidi sehemu hiyo, hasa baada ya kurejea nchini kutoka nchi jirani ya Somalia. Maafisa wakuu wa polisi sehemu hiyo wanaendelea na uchunguzi zaidi ili kuwahusu huku ikibainika kuwa kuna wengine ambao tayari wamekimbilia nchi jirani ya Tanzania kujificha. Mwezi jana wazee wa mtaa watatu sehemu ya Msambweni waliuawa na watu wanaoshukiwa kuwa magaidi.
Amnesty bado ipo, wanaulizwa kujisalimisha kwa serikali, na kuna mipango ambayo inaendelea ya kuhakikisha kwamba wakisharudi wanaendeleaje na maisha yao na wanafanya nini. Kwa hivyo amnesty bado ipo. Wale ambao wakati joto limezidi, nitasema hivyo, wanajaribu kukimbilia Tanga, kukimbilia Tanzania. Tumekuwa ushirikiano mkubwa sana na wenzetu kutoka Tanzania. Kuna maofisa wetu juzi la wiki iliyopita wametoka Tanzania katika majadiliano, kuna vile tunaweza kupeana habari, tunaweza kupeana intelligence, vile tunaweza kushirikiana kwa wale ambao tukijua wamekimbia huko, vile watatusaidia, na wakiwa wamekimbia pande hii kutoka Tanzania pia tunaweza kuwajulisha ili tuone vile tutaweza kuwakabili.
Mtazamaji, kufuatia mvua inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali ya nchi, kaunti ya Samburu, mito mingi imevunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Shughuli za uchukuzi katika maeneo mengi huko Samburu zimekatizwa, huku maeneo ambayo yaliyoathirika zaidi yakiwa ni ya Maralal, ambapo wanafunzi sasa wanatatizika kufika shuleni mapema na hata kuchelewa kurudi majumbani mwao. Baadhi ya shule zimelazimika kufungwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kumwagika, hatua ambayo kulingana na walimu katika kaunti ya Samburu itaathiri pakubwa matokeo ya wanafunzi.
Wanafunzi wengi huwa tunawatarajia waje shuleni kufikia saa 1, lakini mvua inyeshapo tunaona ya kwamba wanafika mpaka saa 2:30, na tunaona jambo hili litaweza kuwaathiri watoto wetu katika matokeo ya mwaka huu.
Watoto huwa wanasimama huko kando ya raga kuongojea maji. Wakati sasa maji inaisha, ndio sasa watoto wanaenda nyumbani ama wanaenda shule.
Serikali yetu ya karibu hapa waweze kutusaidia, kwa sababu wakitusaidia kutujengea daraja, nafikiri hawa wanafunzi wetu watafika shuleni mapema na waweze hata kufanya masomo ya mapema na pale ya jioni.
Katika taarifa nyingine, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini KNCHR imeanzisha uchunguzi wa ukiukaji wa haki za kibinadamu katika sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa, zaidi ya katika kaunti ambazo zinazokumbwa na visa vya wizi wa mifugo. Shughuli hiyo, mtazamaji, inanuiwa kuhakikisha kuwa wakazi katika sehemu hiyo wanaishi na kutangamana kwa amani.
This is part of a broader project that we are doing as a commission, focusing on the state of security in the areas that we think have been most affected. So the North Rift, which has its own unique security issues, the Coast region that has its own unique security issues, and Northern Kenya. And what we want to focus more on is the coast. And I think I like what one of the members of the MCA said there. In line with our logo, is the cost of human rights violations.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Ungana nasi mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo, lakini vile vile kwenye KTN News kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi tuendelee na taarifa za leo mashinani. Asante sana kwa kutazama. Kwa heri.